Asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi mchana wa leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema uaminifu wa mtu kwa Mungu unavyozaa uaminifu wa Mungu kwa mtu. Uaminifu wa mtu kwa Mungu unavyozaa uaminifu wa Mungu kwa mtu. Uaminifu wa mtu kwa Mungu unavyozaa uaminifu wa Mungu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumza swala la uaminifu ni kitu ambacho ni nyeti sana. Tunapozungumza swala la uaminifu ni kitu ambacho kimeathiri maisha ya watu wengi. Tunapozungumza kwa habari ya uaminifu, kuna watu ambao wana majeraha ambayo mpaka leo wanatembea nayo. Yawezekana ni uaminifu ambao uliotokana na uhusiano wa mtu na mtu na ikapelekea kumwamini juu ya mali yako, au ni uhusiano kati ya mtu na mtu, ukamwamini mtu fulani na ukamwambia jambo lako fulani, lakini akashindwa kulihifadhi, akashindwa kuwa mwaminifu kwa sababu ulimwambia abaki nalo yeye mwenyewe. Uaminifu umepelekea ndoa nyingi kuwa matatani na zingine kuvunjika kabisa. Uaminifu umepelekea baadhi ya watu kufanya hatua mbaya zaidi ya kuondoa uhai wa watu wengine. Lakini yote hayo yanatokana na kitu kimoja ambacho ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya uaminifu ni kitu ambacho ni nyeti kweli kweli. Ninapozungumza kwa habari ya uaminifu, kwanza tunazungumza juu ya kitu ambacho kina uthamani, kwa sababu jambo la uaminifu linapimwa na kitu kwanza chenye uthamani. Na unaweza ukamwamini mtu kwa ajili ya jambo dogo na akafanya kwa sehemu fulani, lakini ukimpatia au ukafanya jambo kubwa na ukamwamini nalo akashindwa kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa na pesa yako, chukulia kwa mfano shilingi 100. Shilingi 100 hauwezi ukaipima katika thamani ya uaminifu. Hauwezi ukampima mtu kwamba ni mwaminifu kwenye swala la pesa yako kuhifadhia kwa kumpa shilingi 100, kwa sababu unaweza ukampatia shilingi 100 na isiwe na shida kwako, lakini ukimpatia milioni 1 hapo tayari mambo yanakuwa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza swala la uaminifu, kwanza tunaangalia kitu chenye uthamani. Tunaangalia kitu chenye uthamani. Na uthamani wa kitu ndio unaopelekea ukubwa wa maumivu. Uthamani wa kitu ndio unapelekea ukubwa wa maumivu pale ambapo mtu atakuwa sio mwaminifu kwa hicho kitu. Haleluya. Mfano, mtu ukimpatia shilingi 100 na asio mwaminifu kwa shilingi 100, yawezekana isikuumize. Lakini mtu ukampatia shilingi milioni 10 na asio mwaminifu kwa shilingi milioni 10, hilo litakusumbua. Inawezekana mkafikishana mbali mpaka mahakamani au mahali kwingine ambako ni mbali zaidi. Kwa hiyo tunapozungumza kwa swala la uaminifu, cha kwanza tunapima uthamani wa kitu. Uthamani wa kitu. Uthamani wa kitu. Sasa swala la uaminifu ni kitu gani? Swala la uaminifu ni kitu gani? Uaminifu tunapozungumzia tunamaanisha ni kitendo. Uaminifu ni kitendo au kuamua jambo. Uaminifu ni kitendo au kuamua jambo kwa namna sahihi, kwa wakati sahihi, na mahali sahihi. Uaminifu, tunapozungumza kwa habari ya uaminifu, uaminifu ni kitendo au ni kuamua jambo kwa namna iliyo sahihi, kwa wakati ulio sahihi na mahali palipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni kutenda au kuamua jambo kwa namna sahihi, kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Uaminifu ni kitendo au kuamua jambo kwa usahihi. Kwa hiyo linaweza likawa ni jambo fulani, lakini namna ya kulifanya, namna ya kuliamua, usipoliamua kiusahihi unakuwa umepoteza uaminifu. Lakini linaweza kuwa ni jambo lile lile, lakini ukilifanya nje ya wakati ulio sahihi unakuwa umepoteza uaminifu. Lakini jambo lingine, mahali hilo jambo linapofanyika lazima pawe ni mahali sahihi. Kwa hiyo kuna mambo yapatayo matatu hapo. Kwanza, jambo lenyewe au tendo liwe ni sahihi. Chukulia mfano rahisi sana. Umeenda benki kwenda kuomba pesa, lakini kutokana na ukubwa wa pesa, hawa watu wa benki wanakwambia tuwekee kitu ambacho kitatujengea uaminifu kwako. Haleluya. Tuwekee kitu ambacho kitatuaminisha ya kwamba wewe hautatoroka na hizi pesa zetu, na wewe utajikomiti aidha kwa kuweka nyumba, gari au chochote ambacho ni cha thamani. Kwa hiyo watapima kuikubali ile dhamana kwa thamani ya ile pesa ambayo umechukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo swala la kuchukua pesa ni jambo ambalo ni sahihi, lakini limeendana na thamani ya nyumba au kitu ambacho umeweka dhamana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine mahali hapo, huu mkopo lazima unapewa muda wa kurudisha. Naanzia hapo hapo kwenye mfano wa kawaida sana. Benki watakwambia baada ya mwaka mmoja tunahitaji pesa yetu iwe imesharudi. Na ikitokea huu muda umepita, maana yake wewe umevunja uaminifu. Lakini ndani ya mwaka mmoja swala la uaminifu liko pale pale. Pale muda utakapovuka, swala la uaminifu linapotea. Kwa hiyo muda umehusika kwenye kufanya jambo lililokuwa sahihi lisiwe sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hili jambo linapofanyikia pawe ni mahali sahihi. Mahali pa benki ni mahali sahihi pa mtu kwenda kuchukua mkopo. Lakini jambo hilo hilo likifanyika kanisani, mathalan tuna ujenzi, ukampata mtunza fedha wa ujenzi ukamwambia nikopeshe kwenye ile milioni 3 ulionayo, nikopeshe milioni 2 nitairudisha baada ya wiki moja. Kukopa ni jambo sahihi, lakini mahali pa mfuko wa ujenzi sio mahali sahihi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo yote lazima uyazingatie na uyafahamu vizuri. Sasa uaminifu ambao nataka tuzungumzie mchana huu, kuna mambo mengi ya thamani, kuna vitu vingi vya thamani ambavyo Mungu ametuamini akatupatia. Kuna mambo mengi, kuna vitu vingi vya thamani ambavyo Mungu ametuamini na akatupatia, lakini baada ya kutupatia sisi tumekosa uaminifu.
Haleluya. Haleluya. Sasa mpaka tunapoenda kumaliza mchana huu, kila mmoja utajipima na kuona, je, kama ingelikuwa ni benki, nyumba yangu wangelikuwa wameshachukua au bado? Kama ni wale nyonya damu, sofa zangu wangelikuwa wameshachukua na deki na TV na kingamzi, au ningelikuwa nacho bado? Kwa kuwa Mungu sio nyonya damu, Mungu sio benki, na ndio maana tunafanya kwa namna yoyote. Lakini kama ingelikuwa tumewekeana mpango kama ambavyo tunaweka benki, tungekuwa makini sana juu ya vitu ambavyo Mungu ametuamini vya thamani na ameviweka ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tunapozungumza swala la uaminifu. Swala la uaminifu. Swala la uaminifu. Kuna mambo yapatayo matatu ambayo nataka niyazungumze mchana huu. Kuna mambo matatu yanayohusu swala la uaminifu. Kuna mambo yapatayo matatu ya kuzingatiwa sana kuhusiana na jambo la uaminifu. Kuhusiana na jambo la uaminifu. Kuhusiana na jambo la uaminifu. Jambo la kwanza, kama ambavyo nimeanza kuzungumza, uthamani wa kile kitu. Uthamani wa kitu ndio utahesabu kwamba huyu mtu ni mwaminifu au sio mwaminifu. Yawezekana uliwahi kuona mtu amedondosha pesa, kwa kuwa ilikuwa ni pesa ndogo, ulikuwa mwaminifu ukaiokota na ukampatia. Lakini kama ingekuwa ni kabunda fulani kakubwa kanene kazito, ungesema Bwana ametenda. Haleluya. Jambo ni lile lile, lakini kutokana na ukubwa au udogo, maamuzi yako yanabadilika. Kwa hiyo jambo la kwanza la kupima katika uaminifu ni uthamani wa kile kitu. Na kwa hakika Mungu hawezi akaweka kitu kinyonge ndani yako. Manake kama kuna kitu ambacho ni cha Mungu na amekupatia katika package yako, manake amekiamini ni cha thamani, na ndio maana amekiwekeza kwako. Kama ni jukumu, yawezekana wewe unaliona ni la kawaida na unalichukulia poa, lakini kwake Mungu ni la thamani sana. Amelipima na akaona sio kumpatia mbuzi, sio kumpatia ng'ombe, japo ni wanyama, ni la kumpatia mwanadamu ambaye amemuumba kwa mfano na kwa sura ya kwake yeye mwenyewe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, Mungu anaangalia uwezo. Mungu anaangalia uwezo wa wewe kukupatia hicho kitu. Mungu anaangalia uwezo wa wewe ambaye unabeba hicho kitu. Na Mungu anapoamua kukupatia kitu kikubwa, hakupi kitu kikubwa leo. Mungu anajua kikubwa chako, lakini ataanza kukupima na kitu kidogo kwanza. Na kadri ambavyo utakavyozidi kuwa mwaminifu, na ndipo utaanza kuona anazidi kuongeza kidogo kidogo kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la pili la kuangalia katika swala la uaminifu ni uwezo wa wewe kubeba hicho kitu. Na Mungu anapoanza kupima kwenye uaminifu, anakupima kwa vitu vidogo kwanza, ambavyo wewe unaviona kama havina maana. Jambo la pili. Tunaingia jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu katika uaminifu ambalo Mungu anajiangalia na kulizingatia sana ni uhusiano uliopo kati yake yeye na huyo anayempatia. Jambo la tatu ni uhusiano uliopo kati ya Mungu na huyo mtu anayempatia. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa na shetani. Watu wote wameumbwa na Mungu huyu huyu, lakini kuna wana wa Mungu na kuna watu wa Mungu. Vitu viwili tofauti. Kuna wana wa Mungu na kuna watu wa Mungu.
Na hawa wana wa Mungu pia wamegawanyika katika makundi tofauti, na kinachopelekea kuwatofautisha watu ni namna ambavyo wanavyohusiana, ni namna uhusiano uliopo kati ya Mungu na huyo mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi tunafahamu kwa habari za Ayubu. Wengi tunajua kwa habari za Ayubu. Ayubu hakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, na ndio maana ikafika mahali Mungu akamwamini kwa kiwango cha kumkabidhi shetani, akijua hakika ya kwamba shetani hapa hatafanya chochote, afanye afanyalo, ili mradi tu roho yake asiondoe. Lakini kufikia kiwango cha kuweza kumkabidhi shetani, kwanza kuna hatua, kuna muda, kuna mwendo alitembea Mungu pamoja na Ayubu, na kufika mahali pa kumwamini hata kumkabidhi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu kwenye maisha yetu ya kawaida, ikifika mahali pengine mama anasafiri kwenda mkoani, lakini nyumbani kuna mdogo wake wa tumbo moja. Kutokana na historia ya mdogo wake huko nyuma, anaweza akaahirisha safari. Kwa nini? Kuna namna ya jinsi mdogo wake anavyomjua kwamba nitakaporudi hapa, inawezekana nikute mizigo yangu nje, mama mwenye nyumba mwingine ameshaingia. Haleluya. Kwa nini? Ni kutokana na uzoefu alionao kwa ndugu yake. Na ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu ya kiroho. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuamini na anatupima kwa mwendo. Anatupima kwa mwendo. Na kutokana na huu mwendo ambao tunaenda nao juu ya yale madogo, hatua kwa hatua ambayo ametuamini, anatusogeza au anatuacha hapo au anatushusha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa tuangalie mambo ambayo Mungu anaangalia katika kupima. Mambo ambayo Mungu anaangalia katika kupima. Mambo ambayo Mungu anaangalia katika kupima. Sasa inawezekana wewe ukawa na vipimo vyako vya uaminifu kama ambavyo tumezungumza kwa habari ya pesa. Na wewe inawezekana na vipimo vyako, na kufikia mahali pa mtu kumwamini kwa kiwango kikubwa cha kuweza kumpatia pesa hata akakuwekea kwenye akaunti benki. Kwanza kuna historia hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi ukampatia mtu milioni 10 akakuwekea kwenye akaunti benki, mmekutana tu njiani barabarani pale. Hujui anaishi wapi, hujui anaitwa nani. Kumbe bana, namba yangu ya akaunti hii hapa, nenda mahali moja pale benki kaniwekee hii pesa. Unaweza kufanya hivi? Huwezi kufanya hivi. Na ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, hawezi kukupatia kitu chake cha thamani zaidi ya hicho kama hajakupima kwanza na shilingi 1000. Kuna mtu ananielewa? Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anavitumia kama vipimo. Anaangalia vitu kadha wa kadha ili kusudi kuona huyu kijana, je, ni mwaminifu? Huyu baba, je, ni mwaminifu? Huyu binti, je, ni mwaminifu? Haleluya. Sasa jambo la kwanza ambalo Mungu anaangalia au analitumia katika kupima kiwango cha uaminifu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitumia katika kupima uaminifu, yako mengi, lakini nitakwambia tu machache leo. Jambo la kwanza ni kiwango chako cha subira. Kiwango chako cha subira. Kiwango chako cha subira. Kiwango chako cha subira. Na Waswahili wakaweka msemo wa kwamba subira yavuta heri. Maana yake mtu ukiwa mvumilivu, ukiwa na subira, na subira haipimwi kwa mwendo wa siku moja. Subira inapimwa kwa umari fulani wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya subira, ili kusudi hiyo heri tuje tuione, ni moja ya kitu ambacho Mungu anakitumia kama kipimo. Sasa nimekupeleka tu kwa haraka kwa sababu sitaki nibakize kiporo hapa. Sasa tuanze kuingia kwenye maandiko. Tuanze kuingia kwenye maandiko. Tukiangalia kwenye kitabu cha Habakuki, Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu hapa inatuambia, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa maana haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo kwenye maisha yetu tumeyafanya kuwa ya chap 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 chap, na mara nyingi chap chap haina mwisho mzuri. Ukiangalia hata kwenye chakula tu, kuna chakula kile cha chap chap kama nini na nini, chips ni nini, Chips zege. Chips zege ni chap chap, lakini na hata matokeo yake ni chapu chapu, na hata ukaa tumboni penyewe ni chapu chapu. Sasa ukutana na msukuma anayepiga jembe vizuri, umlishe chipsi kwanza, labda kama mafungu matano hivi kidogo, ndo angalau aone kama ameshiba vizuri. Kwa sababu hata ugali wenyewe ukimpigia ugali wa Kisukuma ule wa Kizaramo ule wa kunyonda nyonda hakuelewi. Anataka kitu konki kama keki vile, yani kimesimama. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ana mwendo. Ana mwendo kwa kile chakula ambacho atakachokila kimpeleke mahali kwa kutumia zile nguvu, sio kumlisha chips. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye masuala mazima ya kiroho. Hapa mwandishi wa Habakuki anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna mambo ambayo Mungu ameamuru yatokee kwetu kwa wakati fulani ujao. Kuna mambo ambayo mioyo yetu inawakawaka, inatamani, inarukaruka, lakini Mungu ameamuru yatokee kwa wakati ujao. Na ili kusudi yatokee kwa wakati ujao, kuna mwendo ambao Mungu atatupima mpaka pale tutakapokuwa na stamina ya kuweza kuyabeba hayo mambo. Kwa hiyo huo wakati wa mchakato unahitaji subira. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Kuna mambo ambayo Mungu yatakana kukusemesha kwa namna nyingi, kwa wakati tofauti, katika ndoto, maono, unabii na nini, lakini Mungu hajasema uongo, ila sio sasa hivi, ni kwa wakati ujao. Na usipokaa makini yatabaki kuwa njozi na hayatatimia, na Mungu atabaki kuwa Mungu ambaye hajasema uongo. Kwa nini? Ni wewe mwenyewe umeshindwa kuwa na subira na kutembea katika mwendo ambao Mungu ametaka utembee, hatimaye yaje yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa neno linazidi kusema wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee. Sasa ndipo hapo Waswahili wanasema tena ngoja ngoja. Hehe. Maana yake kuna gharama ya tumbo kuuma. Lazima kuna mwendo ambao unahitaji nguvu zako. Kuna gharama ndani ya hiyo subira unatakiwa uilipe na utembee nayo, lakini mwisho lazima kitakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tebe kwa Bwana Daudi, kwa Bwana Daudi na Sauli. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 13, Samueli wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14.
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Sasa maandiko ni marefu kidogo, utasoma kwa wakati wako. Lakini mimi nataka nikutembeze hapo kwenye mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Nataka tutembee hapo kwenye mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Ni habari ambayo tunakutana na Mfalme Sauli. Mfalme Sauli ni mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Mungu alimpoint, akamchagua na akamweka kuwa mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Lakini katika ufalme wake kuna vitu ambavyo alitakiwa kuwa na subira navyo. Okay, tayari ameshakuwa mfalme, lakini mwendo wake wa kufikia ule mwisho wa ufalme wake alikosea, na ule ufalme wake ukakatiliwa katikati. Kwa kuna vitu ambavyo inawezekana Mungu amekusemesha na tayari umeshaviona na tayari unaviishi, lakini haina maana kwamba ndio umefika mwisho wake. Na ukikosa subira ya ule mchakato kuja kukamilika, lazima huko mwisho hautafika na utamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa mfano wa yai, yai ili kusudi ulibadilishe kwa kifaranga linahitaji mchakato wa siku ngapi? Siku 21. Kwa muda wa wiki 3 kuna gharama ya kulipa ili kusudi kulibadilisha yai kuwa kifaranga. Na ukilichukua ile yai siku ya kwanza ukilipasua, utakuta ni ujiuji tu. Utakaanga, utaweka na zege lako, utakula fresh. Lakini ukiliacha mpaka siku ya 21 hautakuta ujiuji tena. Utakuta kuna kiumbe hai, kina manyoya, kina makucha, kina mdomo, kinapiga kelele. Hakuna ambacho kimeongezwa mle. Isipokuwa kilichoongezwa pale ni gharama ya siku 21 kuhakikisha kuna joto, kuna unyevu na kila kitu kinaenda vizuri. Na ndio maana kuku anapolalia anaacha shughuli zake za kuzurura huko mtaani kwenda kutafuta chakula na kuchakua chakua, anakaa anatulia kwenye kiota. Halo. Lakini kuna wanadamu ambao hatutulii kwenye viota, tunarukaruka na majogoo huko nje, na huku ndani tumeacha mayai 10, 20, halafu siku ya 21 tunategemea tukute vitoto, tutakuta mayai tena ambayo hayafai hata kuliwa. Ni bora hayo mayai ule mchakato wa kuwatemea usingekuwepo kabisa, yakatumika kwa ajili ya mboga, bora angelika. Lakini kama tayari imeshaingia kwenye mchakato, siku ya 7, siku ya 10, hilo yai ukipasua hata kuliwa haliliki. Kwa nini? Umekosa subira ya kusubiri siku 21 upate kifaranga. Haleluya! Kwa hiyo umekosa chakula, umekosa kifaranga. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni wewe, kuna mtu umeokoka hapa, tayari upo kwenye mchakato, umeshatoka siku ya kwanza. Siku ya kwanza ni wakati ule unaokoka. Kama umetembea kwenye wokovu kwa mwaka mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, tayari wewe umeshapiga hatua. Na ukijichanganya kama basi habari ya kuatamia mimi nimeacha, ninaenda kuchakua huko, tayari hapo umeshaweka uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuokoa muda tu nikwambie kilichotokea hapo, ukisoma hapo kwa wakati wako, ni wakati ambapo taifa la Israeli liko vitani. Liko vitani na taifa la Kristo. Na baada ya kuingia kwenye vita walishinda kwa hatua ya kwanza. Baada ya kushinda, maadui wakaenda kujipanga upya. Na vita hii vilipigana mahali paliitwa Gileadi. Na baada ya adui kwenda kujipanga upya, walikuja kwa ukubwa, kwa maelfu na maelfu ya askari. Na hapa mfalme Sauli wakati huo akiwa mfalme, akaona hapa mahali pa kukimbilia sio mahali pengine, ni kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini kwenye madhabahu ya Mungu kuna utaratibu wa kuingia kwa nyakati hizo, kuna namna ya kufanya, na akaita watu kwa ajili ya ile ibada ya kumsihi Mungu aweze kuwashindia. Lakini kuhani aliyekuwa anatakiwa kufanya ile namna ya kutoa sadaka sio mwingine bali ni Samueli. Na kwa utaratibu wa namna ya kutoa sadaka kulikuwa na muda, na ule muda ulikuwa ni siku 7. Na wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka siku ya 7 Samueli hajaonekana.
Na watu wakaanza kutawanyika. Sauli akaona, bwana, isiwe shida. Sikutoa tu sadaka, kwani shida gani? Sadaka zipo, moto upo, kila kitu kipo. Hebu leteni mimi nifanye. Na akafanya kweli. Na baada pia kufanya, Mungu akamwambia Samueli kwamba tayari Sauli kule ameshaharibu. Na baada ya Sauli kufika pale, anamwambia umefanya kitu gani? Umefanya upuuzi wa namna gani? Na akajitetea kwamba mimi nimeona watu wanaondoka na wewe ulionekana, sasa ingekuwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia hapo Sauli akamkosea Mungu pakubwa. Na alizidi kutembea kwa mwendo fulani, lakini ukifika sura 15 unaona ameharibu mazima na Mungu anamkatilia mbali. Shida ni nini? Alikosa kuwa na subira. Alikosa kuwa na subira. Alikosa kuwa na subira. Na sisi kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo Mungu amewekeza kwetu, lakini tumekuwa na pupa. Halo? Wewe leo hii unataka, umeanza biashara na mtaji wa 100,000. Baada ya mwaka unataka uone milioni 100. Inakuja hiyo? Hiyo haiji. Na ndipo hapo sasa unakuta watu wanaingia kwenye biashara za madawa, wanaingia kwenye mambo yasiyofaa, kwenye ukabaji na mambo mengine ya ovyo. Shida ni nini? Wanakosa ule uvumilivu wa kuatamia kwa zile siku 21, kwa sababu ni mchakato. Na watu hawataki kuingia kwenye mchakato, wanataka matokeo ya haraka. No, haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifuatia watumishi wengi hawa wanaotumia maviambatanisha, mavifaa ya upako, maji, keki na takataka zote, vifagio na nini vyote, wengi walikuwa na mbegu. Wengi walikuwa na mbegu, na ndio maana ukiwasikiliza unaona huyu mtu mbona ana kitu, lakini hapa amechepuka vipi? Kwa nini? Kwa sababu walitembea kwa mwendo fulani na kuna mbegu ya Mungu ndani yao, lakini walikosa ule uvumilivu wa kuatamia yale mayai yao kwa siku 21. Wanataka wafikie pakubwa ndani ya muda mfupi. Na ndipo hapo wanaingia kwenye shortcut ya kuuza vifaa na kuingia kwenye biashara zingine za kitapeli. Na wengine wanapelekwa kuzimu, wanapewa nguvu za ishara na maajabu ili kusudi kanisa lijae chapu na haraka, wapige hela nyingi. Wakimwona na nani, mwana sasa hivi ana mahoteli na manini, halafu tayari ameshaongeza hema, inakuwaje? Kumbe huko kunalipa. No, umechepuka, umekwepa siku 21 za kuatamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa unashangaa, unakuta kuna kijana au binti umri umesogea, bado hajasikia chochote. Unanielewa? Hajasikia chochote, hata cha sani foto hamna. Akipita huko na huko, mwana hata kuitwa au kusanifiwa hamna. Aona yeye wala sasa atakayekuja huyo huyo. Na anasema anakuwa na pointi za kujitetea. Unajua Bwana hashindi kitu. Bwana anatenda. Huyo huyo atakayekuja nitambadilisha. Thubutu, sio kiazi hicho. Wewe kiingize ndani alafu uone kama kinabadilika. Ndio kinakuwa kibaya kuliko ambavyo umekichukua. Shida ni nini? Mmekosa subira. Kwa wakati wa Bwana hawai wala hachelewi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tukae na kutulia. Aidha ni swala la uchumi, swala la ndoa, swala la huduma na vitu vingine vyote. Lazima tuwe na subira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie jambo la pili. Jambo la pili ambalo Mungu analipima kama kipimo cha subira. No, jambo la subira tena, bado nipo kwa subira. No, naenda haraka mpaka vitu vingine bado vinarudi kichwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwenye subira Mungu kuna mambo anafanya makusudi kabisa. Anachelewesha makusudi kwa sababu zoezi na namna na muda wa kutoa sadaka kwa Samueli Mungu alikuwa anajua. Na Samueli sio kwamba alikuwa hajui, no. Isipokuwa Mungu alimchelewesha Samueli akamwambia tulia kwanza nione huyu mtu kwenye hili jambo atakuwa na subira. Kwenye hili jambo atakuwa na subira, atakuwa na uvumilivu. Au Au ndio ataharibu, na kweli aliharibu. Kwa Mungu kukuamini kwenye hatua ya kwanza haina maana kwamba umeshafika. Mungu kukuamini kwenye kidogo haina maana kwamba umemaliza. Bado ni mchakato wa kuelekea mahali fulani, na ukiharibia njiani, hata ule mwendo wako ambao umetembea utakuwa ni kazi bure. Jambo la pili kama kipimo. Jambo la pili kama kipimo ambacho Mungu anakitumia ili kupima uaminifu wa mtu. Jambo la pili ni kuthamini yaliyo madogo. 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 Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 16. Luka sura ya 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari wa 10. Kuna jambo ambalo Yesu analizungumza. Luka 16 mstari wa 10. Hapa neno linazungumza kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika kilicho kidogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Manake Mungu anapotaka kukupa kikubwa, hakupi kikubwa leo, atakupa kilicho kidogo kwanza, atakupa kilicho kichache kwanza, ili kusudi aone mtembeo wako kwenye hicho kidogo. Na ndio maana ukienda benki unahitaji milioni leo utapewa, lakini ukirejesha kwa uaminifu wakati mwingine utaongezewa. Ukiendelea hivyo hivyo kurejesha kwa wakati, tayari uwezo wako wa kukopa unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaona wewe ni mwaminifu. Na hivyo hivyo ndivyo kanuni za Mungu. Mungu anaanza kukupatia kilicho kidogo. Sasa kuna watu ambao wanasusa vilivyo vidogo. Kuna watu hawataki vilivyo vichache, wanataka vikubwa vilivyo nono. Kwa kanuni ya Mungu haanzi na kikubwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuona kwanza kwenye kidogo. Je, unakithamini? Unakijali? Unakitunza? Umekuwa mwaminifu? Sasa nikikupeleka kwenye kitabu cha Samueli sura ya kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Unakutana na habari ya Daudi baada ya kumiminiwa mafuta na Samueli, na hakuwa mfalme hapo hapo. Tuko pamoja? Baada ya kumiminiwa mafuta na Samueli, Daudi alienda machungani kuendelea kuchunga kondoo. Lakini ule muda wa kuchunga kondoo, Mungu alikuwa anapima, je, amethamini kile kidogo? Au ndio tayari yeye ameshainua mabega kwamba mimi ni mfalme wa taifa hili, nasubiria tu yule jamaa atoke kwenye madaraka mimi niingie. Alirudi chini kubaki kuwa kama mchunga kondoo alivyokuwa mwanzo. Lakini wakati huo amesubiri akiwa chini, Daudi alipewa kazi ya kuchunga kondoo wachache kati ya mifugo ambayo baba yake Yese alimpatia pamoja na kondoo sio wengi, walikuwa ni kondoo wachache. Ukisoma hapo utaiona. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Ni maneno ya kaka yake Eliabu akimwambia juu ya kwa nini amewaacha wale kondoo wachache na akaja huku vitani. Kwa hiyo unaona Mungu alimwamini kwa kumpatia kondoo walio wachache kabla hajampatia kondoo ambao ni binadamu walio wa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisogea mstari wa 20, Ukirudi nyuma za mstari wa 20. Mstari wa 20 tunaona Daudi wakati akienda kule vitani, wale kondoo wachache hakuwatupa. Hakuwaacha porini hawana mchungaji. Hapana, aliwaacha katika mazingira mazuri. Ya namna gani? Aliwaacha na mchungaji ambaye anaendelea kuwatunza wale kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuona ya kwamba sasa wakati wangu wa kukaa kama mfalme umetimia, hawa kondoo mbuzi pote mbali. Aliheshimu kwa sababu ni kazi ambayo Mungu amemwamini kama sehemu ya kufanya kwake research, kuwachunga kondoo ili kusudi aweze kumasta namna ya kuwachunga kondoo ambao ni wanadamu. Sasa unaona ni kwa jinsi gani ambapo Daudi hakuridhika na yale mafuta. Daudi hakubeza wale kondoo wachache, na hata wakati anaondoka kwenda vitani kupambana na Goliati, wale kondoo wachache hakuwatupa. Hakuwatupa. Unakuta mtu tu alikuwa anatumia kiswanswadu. Kiswanswadu. Baada ya kupata smartphone tena ya mkopo. Tambo za hapo. Sasa wale wa kiswanswadu ndio amekuwa kwa beza. Nyie wa kiswanswadu mtakoma, mwenzenu nina tambo. Wewe tambo yenyewe bado unadaiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una nidhamu, kiswanswadu chako kama unaendelea kutumia, tumia. Lakini usikitupe jalalani kwamba kiswanswadu tena sio type yangu. Wewe utakitupa jalalani na hutakikuta. Mambo yanabadilika, yanapinduka. Utakitafuta kiswanswadu watu wameshachukua. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze kuthamini vilivyo vidogo. Mungu ametuamini kwa vilivyo vidogo kwanza. Tusikimbilie makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia humu. Sawa? Kuna mtu ukimuuliza vipi mwana huna biashara? Tatizo mtaji. Mpatie milioni 10 leo. Njoo baada ya mwezi mmoja. Utakuta amerudi pale pale alipokuwa. Tena inawezekana na madeni zaidi. Kwa nini? Hana stamina, hana msuri, hana knowledge ya kuibadilisha milioni hiyo 10 iende zaidi. Kwa nini? Hataki kukua kuanzia kwenye 50,000 kwenda kwenye milioni 10. Anataka aruke tu kama dongo. Mambo hayaendi kidongo dongo. Yanaenda kimchakato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ana tabia ya kidongodongo, kwa maana ya kichurachura, kuruka kama chura, kutaka kwenda mambo ya juu zaidi ya wakati, tulia. Tulia, kaa, tulia. Jifunze mambo yanavyofanyika na hatimaye Mungu atakusogeza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaona Daudi anaanza kuwa kondoo, anaanza kuwa mchungaji wa kondoo wachache, lakini Mungu anamsogeza na hatimaye mpaka kuwa mchungaji wa taifa zima, tena taifa la Israeli. Sio mchezo. Lakini kuna mchakato. Kuna mchakato, kuna mchakato. Kuna mchakato. Sasa unaweza kukuta kuna mtu ambaye Mungu anakuandaa kuwa mwana maombi wa kubeba dunia. Tena sio dunia, ulimwengu. Unajua dunia ni sayari moja tu, tena ndogo. Ulimwengu una combine vitu vingi, masayari na vitu vingine yote. Sasa unakuta Mungu amekutengeneza, amekuandaa kuibeba ulimwengu kwa ajili ya ujio wa unyakuo. Unajua bado mambo yanaendelea eh? Kama nyakati zile alikuwepo akina Ana binti Fanueli, namfahamu yule mama aliyedumu hekaluni akiomba juu ya ujio na kuzaliwa kwa Yesu. Lakini wewe Mungu amekuamini na anakuandaa kwa ajili ya hiyo stamina. Jamani, ukisoma yule mama alidumu hekaluni siku zote. Unaelewa maana ya kudumu siku zote? Alikuwa na stamina kiasi gani? Utasema sawa, alikuwa hajaolewa, alikuwa ni mjane, sawa. Kwani wajane leo hawapo makanisani? Hawapo?
Lakini unakuwa ndio kwa kuwa mjane sio kwamba hana kazi ya kufanya. Angeweza kufanya kama watu wengine, lakini kuna namna ambavyo Mungu alimwandaa na akamweka akatulia tuli. Sasa wewe Mungu anakuandaa na umebahatika tu kama wengine walivyobahatika kunena kwa lugha. Sasa ndio imekuwa shida. Sababu nini? Unanena kwa lugha. What is kunena kwa lugha? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni zawadi tu, ni karama tu, yani ni kitu ambacho ni neema tu. Sasa wewe ndio umekibeba ndio basi, wenzako hawapumui mtaani. Kwenye zoni huko sasa wewe ndio unaenda kwa lugha, zoni nzima unatamba. We Mungu anakupeleka kwenye viwango vya Ana binti Fanueli. Subutu. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa kitu ndani cha kuwa mhubiri wa kimataifa. Uende Ulaya huko. Tena unaenda Ulaya huhitaji kujua Kiingereza. Na hapa naomba unielewe vizuri. Tena unaenda Ulaya bila kujua Kiingereza. Kwa nini? Kama Waingereza wanaotoka Uingereza wanakuja hapa wanatuhubiria Kiingereza, tunatafasiria Kiswahili. Na wewe unaenda Uingereza unahubiri Kiswahili, watafasiri kwa Kiingereza chao. Ukiwa na kitu watakuchukua na watakutafasiri. Haleluya. Sina maana kwamba basi kujua Kiingereza sio mbaya. Sawa? Sio kwa sababu mchungaji amesema hakuna haja ya kujua Kiingereza. Nataka nikutazamishe ule uthamani ambao unaweza kuubeba. Lakini kabla ya hapo unatangaza mfungo hapa wa wiki wa kanisa haufungi. Kwani ananiona mkurugenzi? Yesu ameshatangaza. Tena ya kwao. Haya wana maombi. Alafu unataka uende Marekani, wewe utaenda kuuza madawa ya kulevya ujue. Kwenda utaenda, lakini kwa nchi zingine za kipuzi. Lakini Mungu alikuandaa kukuwekea kitu, lakini amekupatia muda wa kukushapu na kutengeneza ufikie hapo. Sasa kubali mchakato, na mchakato unahitaji gharama. Unaweza muda ukafika, lakini kama usipotia gharama haiwi ng'o. Nisisitize. Wana wa Israeli Mungu alisema watatoka kwa miaka mingapi? Misri watatoka miaka mingapi? Wakosha. Watakaa Misri kwa miaka mingapi? Wakati anazungumza na Ibrahimu. Miaka 400. Miaka 400. Lakini wametoka pale wakiwa na miaka mingapi? 430. Wamekula 30 ya bonus. Kwa nini? Hawakufanya majukumu ya kuwafanya watoke. Muda ulifika lakini hawakutoka. Kwa Mungu anaweza kukwambia mwaka fulani utakuwa mtu fulani, na utasubiria mwaka umekaa unalala na kuangalia miaka inaenda unasubiria itokee, haitatokea. Na Mungu atabaki msema kweli. Shida iko kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anawapatia hapa hapa kanisani humu humu. Hello. Hey, Mungu anasemaga na nyinyi? Eh? Anasemaga na nyinyi? Mnafanyaga? Au nataka mpaka aseme fulani anatembea na fulani ndio useme kwamba ehe, hii ndio nilikuwa naitaka. Eti lakini Mungu amekwambia kanunua ufagio kanisani. Kanisa leo tunatoa sadaka tununua wenyewe. Mungu amekwambia wiki hii zamu yako chooni, asihusike mwingine. Kama nafasi hiyo, nataka nikushepu, nikushushe, nikufinyange kwenye kiburi chako, kizamie chooni. Chooni, chooni tena watu wenyewe wanakunya kunya ambavyo watafagia wenyewe. Halafu unasubiria, unasubiria tu, unasubiria. Unasubiria sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi hapa kanisani jamani. Nazungumza mara nyingi. Sasa la uhudumu. Unauliza mara mbili mara tatu. Nani jamani, nani nani? Nani nani nani? Jamani. Wewe nicheke kama mazuri. Yaani mngekuwa ni watu mnaojitambua. Mngekuwa ni watu mnaojitambua. Ungekuwa nasimama wakati wa matangazo mkono uko hivi. Atakaposema tu mimi wa kwanza, ili kusudi ile nafasi isinipite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio jamani mhudumu. Ndio watu walikuwa kutazama wakati wa Tangazo ndio amegeuza na huku kabisa. Hana habari. Halafu unataka Mungu akutumie for what? For what? Wewe umeshindwa kuja tu kupanga viti hapa na kusafisha na nini kuhakikisha mambo sawa. Alafu unataka makubwa yapi? Kama ni Mungu ananisikia anasema na asikupe kabisa. Kabisa, sugua goti, funga mifungo yote. Kuna vitu ambavyo havitokei kwa mifungo ya maombi. Kuna namna ya kuobey. Kuna namna ya kushuka, kuna namna ya kutii kwa vilivyo vidogo kwanza. Usikurupukie makubwa yatakupasua kifua. Halo. Wakusikia umesikia. Kwa hiyo tunaona namna ya pili ambayo Mungu anapima kule uaminifu kwako ni kule kuthamini kwa yaliyo machache kwanza. Kwa yale machache kwanza. Kwa yale madogo kwanza. Kwa yale ambayo ni ya chini kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anaona kuanzia ndani. Kuanzia huku huku. Na kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza kuwa anakuambia kufanya ambavyo sio vya public. Kuna kitu unakifanya bila kuhitaji kujulikana umefanya kitu gani. Lakini Mungu amekuona. Na kuna siku watu watashangaa, watakuona pale. Amefikaje? Mungu ndiye amemfikisha. Kama Mungu hajakufikisha hapo, lazima kuna mtembeo wa chini chini unatembea mpaka kufika mahali pale. Sio kurupu kurupu. Kama unataka makubwa, msikilize Mungu. Anachokwambia kwa vilivyo vidogo vidogo, fanya na utekeleze. Na mimi nakwambia hakika utakuwa mahali fulani pakubwa sana na pazuri sana, na watashangaa imekuwaje, na ndivyo imekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niseme kidogo. Na niruhusu niseme kidogo. Niseme kidogo. Kuna watu wakati mimi nimeambiwa tu kwa mchungaji wa hapa. Sawa? Kuna watu wakanuna wakanyanyua midomo. Shida iko wapi? Wewe unajua Mungu amenitengeneza kwa miaka mingapi kabla wewe kuniona hapa JCC? Haleluya. Nimekaa kwenye uchungaji kwa miaka takriban 5 kabla wewe kuniona JCC hapa. Nilikuwa chunga wapi? Porini kama Daudi. Haleluya. Na Mungu kuna mengi ameniambia toka kabla hajanileta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alinionyesha kanisa ambalo nimeanza kuchunga na idadi ya washirika. Likiwa na washirika chini ya 10. Ikiwa pamoja na watoto. Miaka 5 nyuma. Leo umekuja kumwona mchungaji Frank hapa, unaona kama hadizeru. Ni kweli katika macho ya nyama yaani hadizeru kwa chochote kile, kwanza umri nini, yaani kama hana sifa. Lakini sifa alizonazo ni huyo wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu na wewe Mungu anapokuambia kufanya, fanya. Tulia, kama ni porini huko, kaa tulia. Kwani kuna mtu alifikiria kwamba Daudi atakuja kumpiga huyo kiumbe? Lakini wakati yuko porini kule anahangaika na wale kondoo wachache, hakuna aliyemuona. Kwa hiyo wewe kuna vitu ambavyo sio lazima uonekane kama havihitaji kuonekana. Shughulika navyo, halafu kwa muda na wakati Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nasemaga siku zote, mimi sio mchungaji wa JCC. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaelewa? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu aliniweka hapa kwa majira na wakati huu ndio wakati wake. Kesho na kesho kutwa, hata kama nisipokuwepo, aidha nimekufa au nimepelekwa kwenye huduma nyingine ya kimungu. I'm free. I'm free. I'm free. Na ndio maana jitahidi kwa nguvu zangu, kwa maarifa yangu, kwa akili yangu, chochote ninachoweza kukitoa hapa nimekiachilia. Siku Mungu ananiambia sasa imetosha, kama ninakuita au ninakuhamisha, nisiwe na deni na wana JCC. Punga mikono namna hii kama unanielewa. Hewa. Kwa hiyo wewe siku moja unatoka hapa JCC unaenda mahali kwingine, kile unachotaka kufanya hapa huo umefanya, usibakize. Haleluya. Twende ya tatu. Ya tatu ambayo Mungu anapima kama sehemu ya kipimo cha kuona kwamba huyu mtu kweli mwaminifu ni utayari. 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 Utayari wa kulipa gharama. Utayari wa kulipa gharama. Utayari wa kulipa gharama.
Kuna watu wanapenda vya dezo, sio vya dezo, unanielewa? Kuna watu wanapenda vya bure bure. Mungu hana vya bure. Sawa? Shetani hana vya bure na binadamu hawana vya bure. Unanielewa vizuri? Mungu hana vya bure. Ukitaka vya Mungu lazima ugharimikie. Shetani ukitaka vyake lazima ugharimikie. Waulize wachawi ili kusudi wafike renki zile kubwa wamegharimikia vitu gani, watakwambia. Mwanadamu ili kusudi akupatie cha maana lazima ugharimikie. Na gharama sio lazima iwe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umegharimika kwa kujenga uhusiano uliopo kati yako yeye na wewe. Imefika mahali yuko tayari kukupatia chochote bila kujali kina thamani kiasi gani. Kwa nini? Amepima ile thamani ya uhusiano ambao umeujenga na yeye, akiangalia hiki kitu mbona hata vilingani hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Na wapendwa wengi walokole tunaferi kwenye kung'ang'ana kwenye sehemu moja tu. Ni sawa, ni sahihi. Lakini tukikomea hapo kuna vitu vingine tunaferi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, walokole tumeng'ang'ania kwenye maombi na kufunga, ni sehemu nzuri na ni sahihi kabisa. Lakini kufunga na kuomba tu haitoshi. Kuna gharama zingine ambazo lazima uzilipe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii ni principle ya ulimwengu wa roho kwa wachawi, kwa Mungu na hata kwa jamii. Mimi nimejifunza kwa baba yangu mzazi. Maisha aliyoishi baba yangu mzazi, sisi watoto yametutengenezea hii leo. Baba yangu alikuwa hajaokoka, lakini Mungu hakuruhusu aondoke kabla hajaokoka. Aliokoka akiwa wodini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kimoja, na wakati wa mimi nilikuwa sijaokoka, sio ile unakorepaga kanisani naingia na mambo mengine kama kawaida. Kuna kitu kimoja mpaka leo sikisahau. Babangu baada ya kuongoza sala ya toba, akiwa kitandani ananiambia, mwanangu, ninaona malaika hao, malaika wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia, wananilinda. Mzee, yaani kuokoka kuna malaika hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna namna ambavyo aliishi maisha yake ya utoaji. Aliishi maisha yake ya utoaji. Ilifika mahali mpaka shughuli zake za biashara zikatetereka kwa sababu ya msukumo wa kutoa. Alitoa mali, alitoa moyo, alitoa kila kitu. Mpaka wakati wa mazishi yake nyumbani haikuwezekana. Ilibidi kwenda kuagiwa kwenye uwanja wa mpira, napo haikuwezekana. Ikafika mahali wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, kila uchaguzi unapopita, watu jamii nzima wanaenda kwenye kaburi lake pale. Lakini kuna kitu alikitengeneza kwa kutoa, kwa kutoa. Kuna wakati mimi nimeingia mjini hapa, ndio muda huo sasa mwanaume nimeingia mjini kutoka kijijini, jiji silijui. Kuna ofisi fulani nilikuwa nazitafuta kwa ajili ya mambo ya mikopo. Ndio hivyo, mzazi kaondoka, mama yuko nyumbani, kijana ndio hapa, maisha lazima upambane. Ofisi usizozijua utazijua. Anakupeleka nani, wewe mwenyewe utajua. Kwa hiyo kuna mahali nilienda mjini hapo nikapotea. Baada ya kupotea, sasa nikiwa natapatapa, mtu mmoja, unajua malaika wanaona kama mabawa eh? Mtu mmoja bana akaniuliza, una shida gani? Nikamwambia wanaenda ofisi fulani nimepotea. Akasema hamna shida. Akaita boda, mpeleke huyu mahali fulani. Nikaondoka tena, nipa hela ndefu tu. Nikasema ewa Mungu unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingine Mungu atataka ufanye kitu fulani kwa ajili ya wewe kulipa gharama kwa kesho yako.
Okay, tufunge, tuombe, fine. Lakini pia tuwe watoaji.
Amina.
Halo?
Amen.
Tutoe kanisani, tutoe kwa watu wenye shida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sishawaambia, mtu kama anataka kulala njaa, alale njaa mwenyewe. Lakini kama hujalala njaa, mimi nilale njaa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kama nina pesa ya kupatia kununua kilo ya unga, kwa nini sikupe? Kwa nini mtaenda nazo wapi? Si hamna. Mimi nina kidogo, lakini kwenye kula usilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabisha singewata hata leo sasa. Lakini kwanza kweli sisi tunataka hela ya vocha alafu unadanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja ya gharama ambayo tunatakiwa kulipa ni utoaji.
Amen.
Na usitake umiliki mamilioni ndio utoe. Thubutu. Kama umeshinda kutoa ukiwa na kipato cha bukubuku, ukipata milioni wewe ndio kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Nikwambie kweli, yule mama ambaye alitoa senti mbili, senti mbili tunaikumbuka. Mungu alihesabu kwamba huyu mama ametoa kuliko wote. Lakini wengine walitoa pesa nyingi. Anaangalia moyo. Moyo. Na ndio maana jamani, mimi nakueleza kwa upole jamani, toa hiyo shilingi 100, hiyo shilingi 500, hiyo 1000, ili kusudi usione kwamba hiki kidogo, watu wengine watoe. Hii buku itasaidia nini? Buku ni tofali ujue wewe. Tofali kabisa ambayo nikitoka hapa tofali nyumba isimame. Halafu unasema una 1000, hiyo hiyo, lakini iwe imetoka wapi? Moyoni. Na wewe ni kutisha tisha utalaaniwa usipojenge nyumba ya Mungu. Hey, ukaleta laki. Laki yenyewe umeitoa kausha damu. Ya nini? Una buku na 500 ya kwako ilete. Kuna kitu Mungu atakiona kwenye uaminifu wako. Na Mungu akosha. Na Mungu akiona moyo wako utoaji, atakupatia vingi vya kutoa. Unanielewa? Mungu akiona wewe mtoaji atakupatia vingi vya kutoa ili kusudi lile kusudi lake lisikwame. Sasa tulipe gharama kwa maombi, tulipe gharama kwa vyote, kwa mifungo na nini, lakini tusiache kutoa kwa kile kile kidogo dogo. Kidogo dogo, kidogo dogo. Sasa hapa nitashangaa kama mtu anasema hata 100 hauna. Kweli wewe 100 kabisa, 100 kabisa hauna. Sawa. Hata kama huna leo basi kesho, kesho kutwa utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa kwenye kulipa gharama, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Hapa neno la Mungu linasisitiza na kuonyesha jinsi gani ambavyo tunalazimika kulipa gharama. Ni jinsi gani tunalazimika kulipa gharama. Hapa tunaambiwa kuwa waaminifu hata kufa. Kuwa waaminifu hata kufa. Maana anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo kuna taji ya uzima ambayo tutaipata baada ya maisha hapa duniani, lakini kuna taji ya uzima tunaipata tukiwa hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anataka tuwe waaminifu na kukubali kulipa gharama hata kama ni ya kutugharimu maisha, lakini iwe ni katika mlengo ulio sahihi. Tuwe waaminifu kwa lolote, hata ni jambo la kupoteza maisha. Sasa kwa wakati wako ukisoma ile Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Unakuta habari ya wale makamanda watatu, mimi nawapenda kweli. Danieli, Shadraka na Abednego. Wale jamaa walikuwa kwenye situation ya kugharimu maisha yao. Wachague kupoteza uaminifu kwa Mungu au wakubali kupoteza maisha yao kwa ajili ya kulinda uaminifu wao kwa Mungu. Na hapa ukisoma mstari wa 18 wanasema hata kama itatugharimu kufa tuko tayari, lakini hatuko tayari kuabudu miungu yako na kusujudia sanamu lako. Ni msimamo uliothabiti kutoka ndani. Ni mtu yuko radhi kulipa gharama.
Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wamekubali kupoteza wokovu kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya ajira. Mtu anasema maisha yenyewe ndio haya haya, kama ni wokovu tutaokoka mbele kwa mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna mchongo ambao unamnyima nafasi ya ibada, lakini anaamua kuchagua mchongo, anaachana masuala ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepoteza wokovu kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa. Amempata bwana au binti ambaye ni wa dini nyingine, lakini sharti yake, kama unataka kunioa au unataka nikuoe, lazima kwanza uache dini yako uje dini yangu. Na watu wako tayari. Wanaume wenyewe sasa hivi kumpata wenyewe shida. Nimempata huyo, hata tu niende, Mungu si yule yule. Na unajitafutia mazingira ya kujihalalisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaingia huko mambo yanakuwa mazito, unamuomba nani sasa? Kwa sababu unamkimbia na unahitaji msaada wake. Haleluya. Kuna watu ambao wamelinda urafiki wao na mashosi au na watu fulani kwa sababu ya kulipa au kukubali kumpoteza au kupoteza wokovu, lakini wasipoteze heshima na watu fulani fulani. Lakini kuna watu ambao wamegoma kuokoka au wameamua kuacha wokovu kwa sababu ya ndoa. Sina maana kwamba uende ukavunje ndoa. Sawa? Sina maana kwamba ukavunje ndoa. Lakini kuna mahali inafika mume anakwambia chagua moja. Chagua moja. Unaokoka au unachagua ndoa? Wokovu wako au ndoa? Watu wanajifikiri mara mbili. Tutaokoka siku zijazo. Siku zijazo unazijua wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yote hayo, katika mambo yote hayo, kila moja ukajichunguze. Nimeweka tu machache, na kwa kuwa sina muda wa kuendelea kwa wiki ijayo, panapo majaliwa tutajifunza kwa namna nyingine kujua nini matokeo ya mtu kuwa mwaminifu. Nini matokeo ya mtu kuwa mwaminifu? Kuna faida gani? Kuna matokeo gani ya kuwa mwaminifu? Na kuna matokeo gani ya kutokuwa mwaminifu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo matatu kila moja ukajichunguza. Jambo la kwanza, kuwa na subira. Je, umekuwa na subira au umefika mahali unaona Mungu amechelewa? Umeamua kupita shortcut? Je, kwenye lile jambo la moto ambao ulikuwa nao toka mwanzo, umekaa mahali hapo hata kama kile ambacho Mungu amekusemesha hakijaonekana? Je, kwa yale madogo madogo ambayo Mungu amekupatia kusimamia zoni na nini, je, unafanya kwa uaminifu hata kama hauoni matokeo? Sikia, usifanye kitu kwa kutaka kuona matokeo. Fanya kitu kwa sababu unatakiwa kufanya kitu. Hello? Swala la mahusiano ya mtu na Mungu sio biashara. Biashara ukifungua hapa, unaona wateja hawaji, unahamisha. Si ndio? Lakini kwa Mungu fanya bila kutegemea matokeo. Usifanye kwa sababu kuna matokeo. Wewe umepewa kuhubiri alafu unaona watu hawashangilii. Unasema hata mshangilie au hamtaki nihubiri. Wewe hubiri ambacho Mungu amekupa kuhubiri, usitaki kushangiliwa. Halo? Kwa hiyo angalia, kwa yale madogo madogo umepewa zoni, alafu nataka kesho uwe mchungaji wa kanisa la watu 100. Wewe zoni ya watu 10 20 hauhitaji. Tena ukipewa ukiambiwa majukumu ya zoni unanuna. Wewe nakwambia maneno magumu. Fanya ni hifadhi. Kwa hiyo kwa yale madogo madogo tuwe waaminifu. Mungu ametuamini na kwa hatua atatusogeza. Na jambo la mwisho tumezungumza ule utayari wa kulipa gharama. Tuendelee kulipa gharama za mifungo, tuwe na mifungo binafsi, tuwe waombaji, tuhudhurie kwenye mikesha. Haleluya. Yaani kati ya watu ambao mimi ningekuwa ni kutoa maombi ya Mungu kwa Mungu kwamba waende mbinguni, anti kwa kweli mimi ningemwandikia maombi. Mungu ampatie free pass. Huyu mama kwa kweli anajitoa. Anajitoa kweli kweli. Kwa historia, kwa kumbukumbu zangu, sijawahi kuona kwenye mkesha hapa anti amekosa. Sijawahi kuona. Sawa, basi wewe unasema sio muombaji.
Waombaji wale wanakujaga sawa. Wewe unafanya nini? Kwa kila kitu wewe ni wale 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 wale. Wewe kwa Mungu hakuna wale wale. Kwa hiyo katika yote hayo kila mmoja kwa kitu chake, kwa namna yake, kwa udogo, kwa ukubwa, tuyabebe na tuone mahali pa kwenda kuyafanyia kazi. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru watoto wako kwa neno lako ambalo umeliachilia mchana huu. Neema yako Bwana itusaidie kuweza kuyachukua, kuyatembea, kuyaishi na hatimaye yakakuzalia matunda katika ufalme wako. Tunajua mchakato sio rahisi, lakini ulisema ya kwamba unapoondoka umetuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na kwa yeye hakuna kinachoshindikana. Inawezekana mioyo yetu inakuwa ni dhaifu, inawezekana mwendo wetu umekuwa na ulegevu, lakini katika yote Roho Mtakatifu mchana wa leo amesema nasi kwa mtu mmoja mmoja, na kile ambacho ulikianzisha Bwana ukatembee pamoja nasi na hatimaye ukahakikishe kinafika zile siku 21 kama ambavyo tumejifunza kwa yai, tukaone kifaranga akiwa hai na mzima akitembea. Kwani ni mwendo ambao unahitaji nguvu, unahitaji ustahimilivu, unahitaji hekima, unahitaji utembeo wako Bwana. Tunaomba haya na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Kama kuna mtu anahitaji maombezi asogee mbele.